App ya TikTok imekuwa kivutio cha wengi tangu ilipozinduliwa na wala sio tu vijana. Kwa zaidi ya mwaka mmoja, app hiyo maarufu inayomilikiwa na kampuni ya teknolojia ya China ByteDance imekuwa ikifanyiwa uchunguzi na utawala wa Rais Donald Trump kwa sababu ya wasiwasi kwamba huenda ikawa tishio la kiusalama. Baada ya kutishia kuipiga marufuku hapa Marekani, Rais Trump alionekana kubadilisha msimamo wake Jumapili kufuatia mazungumzo kwa njia ya simu na mkurugenzi wa kampuni ya Microsoft ambayo inafanya mazungumzo ya kutaka kuinunua app hiyo. TikTok ina mamilioni ya watumiaji hapa Marekani na ni maarufu sana kwa vijana wanaoitumia kuwasiliana kwa kurekodi video fupi, nyingi zikiwa ni za vichekesho na za densi. Lakini kama tu app zingine za mitandao ya kijamii kama vile Facebook na WhatsApp, TikTok huchukua na kurekodi data au taarifa za watumizi wake. Huku makampuni makubwa ya teknolojia yakiangaziwa mno katika siku za karibuni kwa sababu ya hulka ya kukusanya data za watumizi hapa Marekani, uwezekano wa data inayokusanywa na TikTok kufikia serikali ya China ni suala ambalo limeibua wasiwasi mkubwa kwa baadhi ya viongozi wa Marekani. Steven Weber ni mhadhiri wa chuo kikuu cha California, Berkeley.
I think the concern is about the long-term political, economic, and intelligence value of this data set that you collect on young people in the United States.
Nafikiri wasiwasi huo ni kuhusu mustakabali wa kisiasa, kiuchumi na thamani ya kiujasusi ya data ambayo utaikusanya kutoka kwa vijana wa Marekani.
And young people 10 years from now become middle-aged people.
Na miaka 10 kutoka sasa watakuwa watu wazima, na baadhi yao watakuwa katika nyadhifa za uongozi au watakuwa wamiliki wa makampuni au kitu kama hicho.
Middle-aged people, some subset of them end up in positions of authority or in positions of
Ukuaji au umaarufu wa haraka wa app ya TikTok pia umeifanya iangaziwe kwa sababu zingine. Japo inafahamika sana kwa video fupi za vichekesho na kucheza densi, wanaharakati vijana pia wamefanikiwa kuitumia katika kuunga mkono kampeni ya Black Lives Matter ambayo inashinikiza kuwe na usawa wa watu weusi na wengine hapa Marekani. Mfano ni tukio la mwezi Juni mwaka huu ambapo kwenye mkutano wa kampeni wa Rais Donald Trump katika mji wa Tulsa, jimbo la Oklahoma, watumiaji wa TikTok walinunua tiketi za kushiriki, lakini kama ilivyoonekana kwenye ukumbi huo hawakuhudhuria, viti vikisalia bila watu. Wafanyakazi wa zamani wa kampuni hiyo pamoja na nyaraka zilizovuja zinaonyesha kwamba TikTok ilificha habari zilizoonekana kuishutumu serikali ya China kama vile maandamano ya kutetea demokrasia mjini Hong Kong kama ilivyoripotiwa na gazeti la Washington Post pamoja pia na mashirika mengine ya habari ya Marekani. Rais Trump anasema TikTok inaweza kuendelea kuwepo hapa Marekani lakini kwa masharti.
I don't mind if, whether it's Microsoft or somebody else, a big company, a secure company, very, very American company, buy it.
Sijali kama ni Microsoft au kampuni nyingine, kampuni kubwa, kampuni salama, kampuni ya Marekani kabisa ikiinunua.
Trump ameipatia TikTok hadi Septemba 15 kupata mnunuzi hapa Marekani. Wakati huo huo, kampuni ya Instagram inayomilikiwa na Facebook inajitayarisha kuzindua app inayofanana na TikTok ndani ya kipindi cha wiki chache zijazo. Hayo yote yanaendelea huku uhusiano wa kidiplomasia kati ya Marekani na China ukiendelea kuzorota. Kutoka meza ya sayansi na teknolojia, BMJ Muriithi, Sauti ya Amerika, Washington.